Wapenzi wa Bunge, hopo mpo vizuri kabisa na mnaendelea kufanya vyema kwenye chochote ambacho mnakifanya kwa muda huu. Lakini pia kabla sijaenda mbele kuwaletea mengi ambayo yanaendelea kwa social media, nataka nikukumbushe kama kawaida kutupata kwa sasa ni kupitia akaunti ya Instagram ya politics_east_, ama unaweza ukatupata kupitia ayama_kawi_. Hizo ndo akaunti mbili ambazo kwa sasa tunapatikana baada ya akaunti zetu zingine kuchukuliwa na bwana Instagram.
Hivi tunavyoongea, reality show ya Young Famous and African inaendelea kurushwa kila siku, ikirushwa episodi moja, na of course imetokea kuwavutia watu wengi sana, especially kwa sababu imeweza kuwakusanya mastaa mbalimbali kutoka vipande tofauti tofauti vya dunia, na hiyo ikaifanya ionekane ya kitofauti kabisa, huku pia ikiibua hisia za watu wengi na kupelekea stori kadha wa kadha kuendelea kuibuka kwa social media. Sasa moja kati ya kitu ambacho kimeshika hatamu ghafla ghafla binivu na kikatengeneza headline sana kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kwenye hii reality show ya Young Famous and African ni baada ya mrembo kutoka nchini Kenya kudai kwamba alitakiwa na yeye kuwepo kwenye hii reality show ya Young Famous and Africa, na hii imetokea baada ya watu kuhoji kwamba mbona hakuna star ambaye ameweza kushiriki kwenye hii reality show ya Young Famous and African kutoka nchini Kenya. Sasa baada ya kusikia hivyo watu iliulizwa swali kwamba je, ni star gani kutoka nchini Kenya anastahili kuwepo kwenye Young Famous and African? Of course kuna shabiki mmoja aliweza kujibu kwa kusema personal I think Anerlisa. Sasa anasema Anerlisa na deserve kuwepo kwenye hiyo tamthilia ama reality show. Sasa baada ya kusikia hicho kitu, Anerlisa aliweza kumtagi huyo bidada na akamjibu kwamba no jokes aside, they sent me an email asking if I was interested to be in but I turned it down. Anasema tukiacha utani ni kwamba walinitumia email wakitaka niwepo kwenye hii reality show ya kwao, lakini nilikataa. Sasa anasema viongozi ama waandaaji wa hii reality show ya Young Famous and African walimcheki yeye Anerlisa na wakamtaka awepo ndani ya hiyo reality show, lakini aliweza kuwatolea nje na maybe hakujua ingekuwa kubwa kiasi gani. Saizi imekuwa kubwa sana na inazifanya story kadha kadha zinaibuka kwenye mitandao ya kijamii, na so Wakenya pia wametamani angetokea star mmoja kutoka nchini humo, kwa sababu kibongo bongo tunaye Diamond Platnumz, huku Uganda wakiwa presented na mwana mama Zari the Boss Lady, na hiyo ikaifanya East Africa kuwa moja kati ya watu ambao wameweza kupata mastaa wa kuwa present kwenye hii reality show kubwa sana Kiafrika Afrika. Tukiacha hivyo pia listi nyingine ya mastaa ambao wameshiriki kwenye hii ni Hai Mbau ambaye pia yeye ni mtu wa huko South Africa, lakini pia tunaye Diamond Platnumz kutoka Tanzania. Kwa Zimbabwe anatokea Nadia Nakai, lakini pia kwa Uganda ni mwana mama Zari the Boss Lady, huku Ghana wakiwa presented na Tuface Idibia, lakini hiyo pia inaweza kufanya vitu viwe vizuri sana. So ni Kenya tu wamekosa mtu wa kupresenti, lakini pia Anerlisa ameweza kufunguka kwa uwazi kabisa, alitakiwa kushiriki lakini akaweza kuwa turn down. Na leo filamu ama reality show imekuwa kubwa sana. Wakenya wanaona kama hawajatendewa haki hivi kwa kukosa mwakilishi ndani ya tamthilia ama reality show, na so wametamani atokee aendelee. Na kitu kizuri ni kwamba hii reality show inaendelea kila siku na itaendelea kuwepo, so huenda huko mbeleni Anerlisa ama star yeyote mwingine kutoka nchini Kenya ataweza kuingia kwenye hii reality show ili kuifanya iweze kutrendi zaidi na kumake headline sana sana. Na mpaka hivi tunavyoongea, hii reality show Ina trendi namba 1 South Africa, Kenya, lakini pia kibongobongo inafanya vizuri sana, huku pia watu wakiendelea kumzodoa Diamond Platnumz kutokana kidogo yeye kushindwa kucope up kwa lugha kama ambavyo wenzie wamefanya. Na nimeona dada wa taifa alijaribu kumnanga Diamond Platnumz mwanzo, akasema kwamba ameponzwa na Zari the Boss Lady kumforce kuingia kwenye hiyo reality show cause alitaka kumdhalilisha na Kiingereza chake kibovu, lakini in short Diamond Platnumz kajitahidi sana kuipresent Tanzania, so hatakiwi kuchekwa hata kidogo. Hii imeni remind mimi na kitu ambacho kiliwahi kutokea huko nyuma, enzi marehemu Steven Charles Kanumba yupo hai. Aliwahi kwenda kwenye mashindano ya Big Brother Africa, na alipofika kule kuna aliongea Kiingereza na wakaanza kumcheka. Aliongea neno great aliweza kulitamka vibaya, alafu watu wakaanza kumcheka. Akarudi Bongo wanamcheka wakilizungumzia sana hilo swala, alafu yeye akafunguka na kudai kweli amefanya filamu na mastaa mbalimbali Nigeria, kosa dogo tu limekuwa topic, watu hawavalue kila anachokifanya, labda mpaka akiondoka ndo ataweza kuona thamani ya kile ambacho alikifanya. Na of course leo tunamkumbuka kwa mengi mazuri ambayo alifanyia tasnia ya filamu nchini, japo hatukuweza kuvalue, na huenda angekuwepo mpaka sasa tasnia ya filamu ingekuwa mbali sana na ingekuwa imeandika historia nyingine kubwa sana ya kitofauti ambayo mpaka hivi sasa tunatamani itokee, japo haiwezi kuwa kama ambavyo tumekuwa tukitarajia. Sasa kutokana na alichokiongea Anerlisa, mpenzi mtizamaji, una maoni gani? Hebu fanya kunambia maoni yako hapo chini kwa box la maoni. Alafu mimi as you know, sitaacha kupita hapo nisikie what you got in mind. Kingine nataka tu nifurahie na wewe kidogo kidogo, kwa sababu na enjoy sana kwa kampani yako ambayo unanipa kila mara naporejea hapa na kutana na komenti zako zinanifurahisha sana, napopata wasaha wa kureply na reply, na yote kwa sababu nataka uelewe muda wote tuko pamoja, na nitarejea hapa kila mara kwa sababu na enjoy sana kupata sapoti kutoka kwako. Kingine, natumia pia fursa hii kukukumbusha wewe ambaye mara zote umekuwa ukinionyesha mahaba ya dhati kwa kunisapoti kila mara. Tafadhali nashukuru sana, endelea kufanya hivyo kwa kuendelea kusubscribe, kisha uweke on notification yako ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupewa taarifa punde tu chochote kile kipya kitakapotufikia. Usisahau pia kulike, kucomment na kushare pia, kwa sababu unajua fika ukifanya hivyo ndo kitu pekee ambacho actually mimi kwa upande wangu nitakwambia umetisha sana kukifanya. Kwa hayo machache nikikuaga sio mbaya, tafadhali tu usisahau tena, tunatakiwa kukutana wakati mwingine endapo nitaleta habari hapa. Hivyo baki hapa hapa, subscribe, like, comment, lakini pia usiache kushare kwa sababu ukifanya hivyo obvious ndo kitu pekee ambacho mie nitakwambia umetisha sana kukifanya. Kwa machache nikikuaga sio mbaya, tukutane wakati ujao, na kupenda sana na kuthamini sana, lakini pia sina lolote.